Dodo, nisikilize, anachoongea ni cha uongo.
Hivi nyie kwa nini wanaume mko hivi?
Ila mimi sijamwambia maneno kama hayo.
Wanaume kwa nini mko hivi mnakuwa waongo?
Dodo, Dodo, basi sikiliza Dodo.
Tulia kwanza basi Dodo, sasa hii
Kipindi unaendelea kuitazama hii video, hapo chini kuna neno limeandikwa subscribe. Please naomba gusa alama ya kengele, subscribe ili tuendelee kuwa pamoja.
Mimi
Ahadi zangu za kunioa ziko wapi? Ziko wapi ahadi zangu?
Na kuoana.
sikiliza Dodo, Dodo, sikiliza basi.
Dodo, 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 Dodo. Ah.
Yaani kumbe mpaka mlikuwa mnataka kuoana.
Sikiliza basi.
Dodo.
Yaani mmekaa mnadanganyana hadi mnataka kuoana kweli.
Dodo,
Wanaume.
Dodo, nisikilize, anachoongea ni cha uongo.
Hivi nyie kwa nini wanaume mko hivi?
Ila mimi sijamwambia maneno kama hayo.
Wanaume kwa nini mko hivi mnakuwa waongo?
Dodo, Dodo, basi sikiliza Dodo.
Tulia kwanza basi Dodo, sasa hii tuongee tuelewane Dodo.
Kwa nini wanaume mko hivyo?
Tulia tuongee tuelewane.
Nimekosea nini? Mbona ninakuwa msamaha?
Mimi nataka niongee na tulia.
Mbona nakusaidia? Nasema unifanyie hivyo?
Dodo, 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 Dodo. Ah. Punguza hasira basi kwanza. Si ushatoa maamuzi?
Maana wewe sasa hivi umeanza kunisingizia kila kitu. Acha kila kitu tuweke wazi. Acha kila kitu tuweke wazi, ionekane nani kamwanza mwenzie kumtafuta.
Mungu wangu.
Sasa kwa sababu ukiendelea kupanic hivi jamani tutashindwa kuelewana. Punguza hasira basi kidogo.
Ila kwa kweli.
Dodo, punguza hasira.
Mungu wangu.
Usilie, punguza hasira, usilie.
Dodo mpenzi wangu.
Yaani unakaa na mwanaume siku zote kumbe anakuchora anatembea na mkia.
Dodo. Dodo, Dodo mpenzi wangu, si nimeomba msamaha lakini. Dodo. Eh?
Kwa kumbe mlikuwa mmepanga kabisa muoane, si ndio? Yaani unanichora mimi kweli?
Hamna.
Nimekosea nini? Yaani ni una dhambi kubwa wewe.
Sitoeleshi Dodo. Dodo.
Ulimwambia utamuoa?
Ndio, aliniambia atanioa.
Una uhakika?
Ndio.
Una uhakika? Nisikilize mimi ninachokwambia.
Ah.
Sawa tulidate lakini sijafikia hatua kama hiyo. Mimi nakwambia. Mimi na Zuu kweli wewe unaona kwanza tunaendana hata kweli tunaenda kuoana. Wewe unaona mimi naendana na Zuu.
Kwa mimi unaniweka upande gani? Kwa wewe uko busy kumbembeleza Dola, mimi umenitumia muda wote unanitumia uoni thamani yangu.
Kaa kimya wewe. Unaongea
Sipigane.
Dodo, Dodo, sikiliza basi.
Dodo, Dodo, punguza hasira, Dodo.
Dodo, Dodo.
Punguza hasira.
Kutumia wewe ndio ulikuwa unataka eh?
Punguza hasira.
Mimi ndio nimetaka bwana
Punguza hasira.
Wewe ulikuwa unataka mwenyewe.
wangu nilipata mwenyewe.
Wewe ulikuwa unajua kumbe mimi rafiki yako.
Dodo basi nyamaza. Ah.
Kwani utembee na bwanangu?
Ninyamaze nini? Ninyamaze nini?
Kwani utembee na bwanangu?
Dodo, sikiza
Punguza hasira.
Wewe unishike na wewe, mchafu
tunamaliza.
Punguza hasira basi.
mkubwa unashika nini?
Punguza hasira basi. Punguza hasira basi. Ah. Dodo, Dodo.
Wanaongea upuzi upuzi tu hapa, hamna cha maana mnachoongea.
Ushatoa maamuzi. Nisikilize basi. Kwa wewe na huyu, mimi nataka nijue kati ya nyinyi alioanza kusababisha hili jambo ni nani? Wewe ulimtongoza huyu au wewe alikutaka wewe shemeji yake?
Yeye ndo ananitaka.
Hivyo ndo kaanza kunitafuta mimi na ananiambia tucheti Dodo asijue. Yeye mwenyewe ndo kanitafuta yeye mwenyewe. Namwambia vipi rafiki yangu akijua, nakwambia hatojua chochote.
Mchati?
Blaza, si nimekuonyesha message. Kuna message mimi kwamba nimemweti kwamba
Ulikuwa ngoja. Alikuwa anakwambia mchati asijue, nionyeshe. Nataka nijue aliyoanza kati yenu, nijue kwamba je, mshikaji kweli ndo alitaka kumsaliti mwanamke wake ama wewe ulimshawishi?
Angalia.
Ndio hicho ninachotaka kukijua. Mlipoanzia mwanzoni napataka.
Angalia tulipoanzia.
Ngoja.
Sasa hivi unataka unigeuzie kamba ionekane ya kwangu mimi mwenyewe, si ndio hivyo? Kwa kweli wanaume hamtabiriki. Hamtabiriki. Upendo wote ambao nimekuonyesha ulikuwa ujali wala ufanyije.
Zuu, wewe Zuu, acha kuongea upumbavu tena, unatakiwa ukae kimya kabisa, hutaki kuongea Zuu. Upendo gani unamwonyesha shemeji yako eh? Upendo gani nakuuliza? Wewe una upendo kunizidi mimi eh? Una upendo kunizidi mimi alioniweka ndani nakuuliza Zuu eh? Yaani unakuja kwangu nakupikia, unakula, unavaa paka wigi zangu. Nipe yangu.
Subiri, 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 Dodo.
Siwezi kuvumilia. Nipe wigi langu.
Dodo, sikia Dodo.
Jamani.
Dodo.
Dodo, wewe mtulieni
Sawa wewe.
Dodo basi sikiliza basi na wewe.
basi bwana. Dodo, usimfanye rafiki yako bwana.
Nisikize kitu gani? Eh, nikusikilize ni naomba ukae kimya. Yaani usiongee kitu chochote.
Usimfanyie.
Ujinga wako nishaujua. Umesikia? Huu ni wako wote baba nimeshaujua.
Nimekubali, nimekosea, nisikilize.
Kaa kimya. Unisikilize nini wewe? Siwezi nisikilize wewe Zai. Wewe Zedi wewe. Maana yaani nyie majina ya Zedi mna hatari nyie. Mnajifanya watu wema kumbe ni watu wabaya kiasi hicho. Na nisikilize. Umenielewa wewe? Vijola vyangu nilivyokupa vyote naomba uniletee.
Lakini Dodo alikuwa mambo gani sasa kuongea hapa mbele ya umati wa watu?
Umenisikia? Utajijua mwenyewe ndio ushanichanganya, ndio ushanivuruga, sielewi. Vijola vyangu navitaka.
Subiri nitolee loki tena. Mimi kuna kitu nilikuwa naangalia. Kwa jamani, punguza ni basi. Mambo mengine sio lazima muyaongee hapa jamani. Hiyo ni vitu
Ndio nishamaliza. Mtu unampenda, unamheshimu, unamthamini, kumbe ndo anakusaliti.
mtena kumalizia na huko. Mimi nataka nijue kati ya hawa wawili ni nani aliyolianzisha.
Ah, siwezi kuvumilia ujinga.
Nataka nijue ni nani aliyolianzisha. Bosi unasema shemeji yako alikuwa anakutaka yeye?
Unasababisha, unaona?
Mimi na nani aliyasababisha?
Haya, ngoja nizalilike, ulizike.
Haya, ngoja hapo kuna message inasema.
Dodo.
Usiniite mpenzi. Naomba usiniite mpenzi.
Ehe.
Kaa kimya.
Ngoja.
Sitaki kusikia hata sauti yako.
Kondo.
Ah, kuna hii chat hapa, wewe ndio umetuma message unasema nimekumisi. Unamwambia huyu nimekumisi. Na mlianzia kwenye nimekumisi au ndo message zimeanzia hapo zingine zishafutwa? Nimekumisi. Umeona? Wewe umemjibu nimekumisi pia. Nakupenda. Nakupenda, nakupenda pia. Aya, ngoja, za kawaida. Hakikisha nani? Dodo asijue. Nitafute usiku. Ulikuwa unamwambia kutafute usiku huyu asijue. Yaani wewe anakutafuta usiku.
Wewe mwanangu hata mikazo huna kweli.
Vipi sijajua?
Asiwe anakutafuta usiku.
Sijajua nakuuliza Ima.
Aya, hapa unamwambia nitamwacha Dodo.
Sijajua.
Subiri muda ufike.
Sasa muda umefika. Yaani mimi kwanza sinaga tabia ya kuacha.
Unakuliko na plani kweli za kumwacha huyu baki na huyu.
Umenielewa?
Hapana, Dodo nampenda.
Hey.
Mbona ulikuwa unamwambia huyu utamwacha Dodo asubiri muda ufike?
Hey, Mungu wangu.
Muda gani?
Asante Mungu kwa kunionyesha njia hii mapema.
Dodo, Dodo.
Asante maana sijadhalilika.
Dodo. Dodo mpenzi nisikize.
Na ulikuwa unamwambia huyu utamuoa. Ni kweli ulikuwa unataka kumuoa?
Niacha mimi utamuoa.
Hapana, siwezi kufanya hivyo Dodo. Nakupenda.
Hey, Mungu wangu, asante.
Kwa hatima ya huyu ulikuwa unamwambia utamuoa vipi? Maana wewe ndio ulimtongoza. Sasa wewe kwa nini umetongoza na unakubali vipi na unajua huyu shemeji yako? Imekuwaje yani?
Niambia mpenzi wake amlizishi kwa chochote ndani.
Kwa nawe ukashawishika.
Akanishawishi, akaniambia atanioa. Hatutembea na mimi tu.
Kwa sababu umeona kwa sababu umeona kamuoa huyu.
Kwa wewe ndio ulikuwa unamlizisha, si ndio? Wewe ndio ulikuwa unamlizisha shemeji yako, eh? Mnalizisha na anakulizisha.
Subiri. Ah no, msipigane, msipigane.
Sikiliza, sikiliza, sikiliza Dodo.
Anakulizisha.
Dodo sosha. Ah, Dodo no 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 no. Dodo Dodo Dodo.
Dodo.
Kanyaga, anakulizisha si ndio?
Dodo.
Ndio mlizishane, mlizishane.
Tulia, ugomvi utakuwa uishi. Utakuwa uishi jamani. Ni ugomvi utakuwa uishi kwa staili hii sasa.
Jamani, yani kichwa changu kimeshachoka. Yaani sielewi kabisa. Nisikilize wewe mwanaume.
Nakusikiliza mpenzi wangu.
Usiniite mpenzi. Kuanzia leo, yani mimi na wewe tusijuane. Umenielewa wewe?
Sijua
Tena naomba ukome. Umenielewa eh? Mimi si nilikuwa sikulizishi? Huyu si ndo anakulizisha? Sasa naomba muungane mkae pamoja. Umemwambia unataka kumuoa. Naomba umuoe yeye.
Dodo.
Mimi na wewe basi.
Basi haya mambo yanazungumzika Dodo.
Siwezi kuwa na wewe. Na wewe unikome. Yaani unikome kama kituo cha polisi.
Dodo, Dodo, Dodo usifanye hivyo.
Sitaki ujinga.
Dodo.
Wewe vijora vyangu nataka.
Da.
Na yani kabla mjatoka kwenye mlango namba zangu mfute na block.
Dodo. Dodo.
Msipigane sasa. Ah, jamani.
Wewe naye jao kweli rafiki yangu.
Sasa mimi jau gani? Mimi jau ambao nipo nayo ni ipi?
Nilikwambia tufanye siri, unaona sasa kilichotokea.
Ah, kwa hiyo umefurahi mimi nilivyodhalilishwa, nimevuliwa, niko hivi kama chizi.
Sio kudhalilika, wewe huwezi kujishikilia kwani?
Mimi siwezi kujishikilia, wewe si ndo mwanamke wako, ulikuwa unabidi umdhibiti wewe. Mimi namdhibitije mwanamke wako? Ilikuwa inabidi umdhibiti wewe.
Wewe nilikwambia nini? Iwe siri. Kwa hiyo mwanangu huwezi kuwa na siri.
Ah, iwe siri, mapenzi siku zote siri. Ah, baba, ndoa yangu ninayo sina. Nimetembea na wewe, umesema utanioa, umenitumia muda wote, ndoa yangu ninayo sina. Yangu ya kunioa iko wapi?
Mimi niko wewe.
Wewe unataka umuoe nani?
Wewe unajua nimetoka na Dodo wapi? Nimetoka naye mbali sana. Siwezi nikakuoa mtu kama wewe.
Kwa baada ya kuniharibia maisha yangu sasa hivi ndio unaona uwezo ukanioa mtu kama mimi.
Bwana wewe, mimi siwezi nikakuoa bwana. Mimi naongea ukweli.
Yaani wewe mwanaume, hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje?
Mimi na wewe, yani wewe ukiniangalia mimi na mtizamo wa kukuoa wewe. Wewe mimi niko
Kwa mimi ulikuwa unatembea na mimi kwa ajili gani? Ulikuwa unatembea na mimi kwa ajili gani? Kwa sababu gani? Yaani ulikuwa unataka nini kwangu? Yangu ya kunioa iko wapi?
Mimi niko wewe.
Wewe unataka umuoe nani?
Wewe unajua nimetoka na Dodo wapi? Nimetoka naye mbali sana. Siwezi nikakuoa mtu kama wewe.
Kwa baada ya kuniharibia maisha yangu sasa hivi ndio unaona uwezo ukanioa mtu kama mimi.
Bwana wewe, mimi siwezi nikakuoa bwana. Mimi naongea ukweli.
Yaani wewe mwanaume, hivi unanichukuliaje mimi? Unanichukuliaje?
Mimi na wewe, yani wewe ukiniangalia mimi na mtizamo wa kukuoa wewe. Wewe mimi niko
Kwa mimi ulikuwa unatembea na mimi kwa ajili gani? Ulikuwa unatembea na mimi kwa ajili gani? Kwa sababu gani? Yaani ulikuwa unataka nini kwangu?
au bwana.
Mimi jau nini? Hebu achana na mimi kabisa.
Wewe jau bwana, wewe unashindwa kujijua.
Wewe mimi ushaniharibia kila kitu, maisha yangu muda.
Simu hadi unampa anasoma kweli. Simu unampa.
Sijampa simu.
Wewe jau bwana. Wewe jau bwana.
Sijampa simu.
Wewe unajua Dodo mimi nimetoka naye wapi?
Mimi wewe mimi hainihusu kutoka naye wapi?
Dodo.
Mimi mwenyewe ushaniharibia maisha yangu.
Dodo mimi nampenda. Dodo mimi nampenda.
Ushaniharibia maisha yangu, nimepoteza muda Muda gani? Mimi si ningekaa na wanaume wengine nikaishi nao.
Sikiliza, sikiliza. Kuanzia sasa hivi na usinijue.
Nisifanyeje?
Usinijue.
Nisifanyeje?
Usinijue wala usinifahamu, sijui ushanisoma.
Unaniona chizi mimi? Unaona chizi mimi?
Nimekwambiaje?
Unajitia uchizi eti?
Usinijue. Sawa?
Naona unijui vizuri wewe.
Usinijue wala usinifahamu kuanzia sasa hivi.
Kwangu umeyakanyaga. Kwangu umeyakanyaga baba. Nyanyua mguu, video zako nimejaza tele.
Video gani?
Hebu angalia. Jamani. Ngoja nimuonyeshe.
Video gani unazozungumzia wewe?
Naomba mimi nizione.
Tazama.
Naomba mimi nizione.
Tazama.
Video gani unazozungumzia wewe?
Nionyeshe mimi video.
Hii hapa. Umeona?
Nionyeshe video. Kwa hiyo ni wewe mwanangu.
Unataka zile video gani?
Sasa yani hizi video mlikuwa wapi?
Kwa mwanangu siku ile ulinirekodi.
Ah, subiri. No. Ah, sikia, no, subiri, subiri,
Kwa mwanangu, ona nivungie mwanangu. Unaona nivungie mwanangu. Kwa mwanangu siku ile ulinirekodi.
Kwani niko simu yangu asije kupasua simu yangu.
Sikia.
Naona
Ah, subiri.
Ile si ulinirekodi.
No, sikia, kaa.
Naomba futa hizo video.
Kaa.
ulitaka nifanyeje?
Kaa, kaa, kaa kwanza.
Futa hizo video nakwambia.
Ulitaka nifanyeje?
Kaa kwanza.
Futa nakwambia hizo video.
Kaa kwanza.
Sifuti.
Kaa kwanza.
Sifuti.
Unafuta ufuti?
Ah, sikia, nisikilize dadangu, nisikilize.
Sifuti.
Nisikilize dadangu, nisikilize. Video kukaa na video ya mtu ni kesi. Kwanza mic yako iko wapi? Usimpige mwanangu, nani hii jambo litaisha, tafuta.
Blaza.
Nisikilize. Kukaa na video ya mtu ya design hiyo dadangu ni kesi.
Unafuta ufuti na kuuliza.
Nisikilize, no. Msikilizeni. Sawa, msipigane, msifanye nini. Kukaa na video ya mtu wa design hiyo dadangu sio kitu kizuri.
Kwa hiyo siku ile mwanangu ukaona nchola tu simu yako umeitegesha mali au vipi?
Ah, sikia, msigombane, anafuta video. Kukaa na video ya mtu wa design hiyo dadangu ni kesi.
Ah, futa. Futa maelezo yasiwe mengi.
Mimi nakuomba usije ukasababisha matatizo.
Futa.
Unaona ni rahisi.
Itakukosti hata no.
Futa. Au huwezi kufuta nikusaidie kufuta.
Hem, futa hiyo video. Mimi nakuomba ufute. Futa. Nakuomba ufute.
Saidie kufuta ili.
Futa nakwambia.
Nisikilize, anafuta.
Sifuti.
Msipigane. Msikize Zuu.
Sikia, unafuta ufuti.
Sikia, msipigane. Kaa mwanangu.
Sikiliza.
Video inafutwa. Video inafutwa.
Sikiliza blaza, mimi nende nikaibisha.
Msipigane.
Hapa unaona ni kilichotokea hapa. Mchumba kashaniacha bado.
Ya, nimeona. Nimeona.
Oe, futa hizo video.
Sikia, futa. No. Zuu. Zuu, mwacha hizo, mfute.
Futa hizo video Zuu.
Futa, toa lock kwenye simu yako. Toa lock kwenye simu yako. Hebu acheni hizo bwana. Vitu vingine mnakuja kujitia aibu kwenye mitandao bwana. Sawa, sasa video gani kukaa nayo?
Ila unakuwa umeyataka wewe mwenyewe.
Nimeataka.
Umetaka wewe mwenyewe ndio umetaka tufike huko.
Sikiliza, nimekwambia usinijue wala usinifahamu. Futa blaza.
Nafuta.
Ngoja nihakikishe mwana.
Mimi mwenyewe sitaki hizo video ziwe. Sitaki hizo video ziwe. Hiyo vitu vingine mnazingua bwana.
Nenda mpaka trash.
Mnazingua. Nataka mjisababishie matatizo. Sasa dadangu, hii video kama hizi unakaa nazo za nini? Hii mwanangu unaona kama mpaka unarekodiwa mwanangu.
Umesikia? Usinizoe, usinijue wala usinifahamu. Sijui ushanisoma. Umenielewa?
Dustbin ya kwenye simu yako iko wapi? Dustbin iko wapi?
Hii si Android, ingia hapa, trash iko hapa.
Wapi? Sio kitu kizuri dadangu.
Hizi hapo zifute.
Sio kitu kizuri. Ndio zilikuwa humu tu.
Nimekwambia usinijue, usinifahamu, usinielewe, sawa?
Eh? Ndio zilikuwa humu tu, kuna sehemu nyingine zipo. Eh?
Ndio.
Emsikia, naomba mic mwana, naomba mic. Naomba mic mwana. Nazingua vitu vingine. Hem, msikizeni hata mkikutana huko msije mkagombana, sawa? Mkikutana sehemu nyingine msije mkaitana noma.
Unaona sasa ushaniharibia kila kitu.
Msije mkaitana noma.
Unaona sasa, unaona?
Sasa ni mimi tena? Yaani mimi ndo nimeharibu.
Sasa nani karibu? Ni wewe. Usingeweka haya kuweka makamera isingekuwa hivi. Rafiki yangu ashaniacha, unaona mtu mwenyewe nimemkosa.
Ah. Sasa dadangu ukinilaumu mimi utakuwa unakosea dadangu. Mwenzako amekuja hapa amekuja kulalamika shida yake. Mimi nimekuja hapa kumsaidia. Sasa ukiniambia tena mimi ndo nasababisha, mimi nahusika vipi kwenye hilo jambo dadangu? Eh? Hivi unaamini vipi mtu anakuambia eti atakuoa dadangu, wewe unakaa unamsikiliza anakuambia eti atakuoa. Mmekaeje? Shoga yako mmefanya vitu kibao, dakika ya mwisho mshikaji anakuja na kudanganya anakuambia atakuoa, unakubali kulala naye. Wewe ulikuwa unamwamini mshikaji huyo? Eh?
Nilikuwa namwamini. Nishakosa kila kitu.
Alikuwa anakupa hela nini fresh? Eh. Dadangu pole sana. Yaani jamani, usaliti sio mzuri.
Najuta, najuta.
Usaliti mwisho wa siku matokeo yake ndo kama haya sasa. Haya ndo matokeo ya usaliti. Wewe umemsaliti shoga yako. Nansoma. Wewe umemsaliti shoga yako. Huyu shemeji yako naye kamsaliti mwanamke wake. Mwisho wa siku ndo mambo yanakuwa kama hivi.
Najuta, najuta.
Yaani mimi nashindwa kuelewa. Unajua nikimwangalia mshikaji kwa muonekano wake, yani hafanani kabisa na hiki kitu. Sasa angalia shoga yako ile pale, rafiki anakupambania anakupa mpaka sijui vitu vyake fresh unatumia, yani hivi kweli? Wewe mtu anakutongoza na kushawishi kweli dadangu?
Tamaa tu. Tamaa zimeniponza.
Pole. Request basi hapo nikupe nauli uende mtaani kwako. Lakini mkikutana huko da.
Da, jamani. Mimi sina cha kuongea. Mimi nafikiri kila kitu nyinyi wenyewe mmeona. Sina cha kuongea kwa kweli. Jambo ni baya sana. Yaani ukimwangalia mshikaji huwezi kumzania kabisa. Sura sio roho.
Ulikuwa ukisema tutadumu, nikamwekea roho yangu mikononi mwako. Sasa kimya chako ni kisu, kila siku kinaniuma taratibu.